Ndugu zangu, kama ambavyo tumesikia masomo ya siku ya leo, lile somo la Zaburi, somo la kwanza ambalo lilikuwa ni somo la Injili, na somo la tatu ambalo ni somo la Mahubiri kutoka katika Zaburi, ni masomo ambayo ukiyasoma yote kwa pamoja yanatukumbusha sisi Wakristo kukaa pamoja na Mungu kwenye familia zetu, kukaa na maongozi ya Yesu Kristo kwenye maisha yetu, kumwalika Yesu kwenye ndoa zetu ili yeye atujalie na kututangulia katika mipango yote tunayoipanga. Na ndio maana katika Zaburi ile ya 127 ule mstari wa kwanza unaosema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye akesha bure. Misali mingine ukiisoma inakwenda vizuri hivyo. Lakini tuliposoma pia kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya pili, tunaona Yesu anaalikwa harusini pamoja na wanafunzi wake, akiwemo na mama yake na Yesu. Wanapoalikwa katika ile harusi ya Kana, tunaona badala ya fedhea iliyokuwepo katika ile harusi ya Kana, Yesu anakuja kuiheshimisha mpaka imeandikwa ni muujiza wa kwanza aliyoufanya Kana ya Galilaya. Manake bwana harusi na bibi harusi alimwalika Yesu kwenye ndoa yake. Alipomwalika Yesu kwenye ndoa yake, Yesu akajidhihirisha na kujitukuza. Na tuliposoma pia Zaburi hii ya 128 inataja wajibu wa mume, inataja wajibu wa mke, inataja pia wajibu wa watoto wetu kama malezi kwenye familia. Na ndio maana mstari wa mwisho, kabla ile ya mwisho ule mstari wa 5 anasema, yani sisi tutakapoishi basi tuweze kuwaona wana wa watoto wetu, tuweze kuwaona wana wa watoto wetu. Na yote hii itakuja pale ambapo tu tutakuwa tumetimiza yale ambayo Mungu ametuagiza kwayo, namna ya kuenenda katika familia, namna ya kuishi katika familia. Na wazo ambalo tumepewa inasema Mungu hubariki familia zetu. Mungu hubariki familia zetu. Ndugu zangu, baraka ni tendo la kumtamkia au kumwombea mtu mema, hasa kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ni utosherevu, ni ukamilifu, ujazio wa yale tunayoyahitaji kwenye maisha yetu. Lakini pia baraka ni kibali au zawadi iliyotokana na Mungu mwenyewe, na hivyo kuleta furaha na kuleta amani kwa mtu aliyebarikiwa. Ni kuwa na kitu, afya njema, bahati nzuri, upendo na uaminifu, lakini pia ni upendeleo maalum na rehema na manufaa pia na neema, lakini pia ni zawadi. Baraka ni ustawi, ni ulinzi juu yako, na chanzo cha baraka hizi ni Mungu yeye mwenyewe. Ndiyo maana Mungu alimwambia Ibrahim katika Mwanzo sura ya 22 mstari ule wa 17, anamweleza Ibrahim, anamwambia hivi: katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidishia nitakuzidishia uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Kwa hiyo hizi baraka zinatoka kwa Mungu mwenyewe, na ndio maana Ibrahim alikuwa hana mtoto katika uzee wake, lakini Mungu hapa anachokisema kwa Ibrahim, pamoja na uzee wake aliokuwa nao, anasema uzao wako utakuwa kama mchanga, utakuwa kama nyota. Baraka hizi zinahitaji kuzingatia kanuni za kiroho, sio za kimwili. Hizi baraka ili tuzipate zinatakiwa tuzingatie kanuni za kiroho.
Na ndio maana katika Zaburi ya 127 tuliyoisoma inaeleza Bwana asipojenga, sisi hata tukijenga tunafanya kazi bure. Bwana asipolinda, sisi hata kama tutakuwa na mbwa wakali, tutakuwa na walinzi wa namna gani, anasema mwisho wa siku hata kama tutaweka neti kwamba tusipate malaria, lakini utazangaa unamuona ndani ya neti unakutana na mbu. Wakati umepuliza dawa, hata mlango wako umeweka vizuri, ufungui ovyo ovyo, lakini ukienda kupimwa watakwambia una tatizo la malaria. Na ndio maana akasema yeye asipolinda, hata sisi tukikesha tunafanya kazi bure. Lakini anasema kazi yako ni ya bure unapoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Anaeleza na juu ya wana wale uliokuwa nao. Kwa hiyo katika Zaburi hii manake ni kuzingatia maelekezo ya Mungu katika maisha ya wanafamilia. Hizi baraka ambazo Mungu anasema hazina majuto. Baraka kutoka kwa Mungu hazina majuto ndani yake. Tena inadumu, sio ya muda mfupi, inadumu. Na ndio maana hapa anasema Ibrahimu, nitakubariki uzao wako, nitakubariki wewe na uzao wako. Na kweli alimbariki Ibrahimu na uzao wake. Hata sasa tunasema taifa la Israeli limebarikiwa kutokana na watoto 12 wa Yakobo. Manake hii baraka ilitokana na Ibrahimu. Manake uzao wa Ibrahimu Mungu aliubariki. Kwa hiyo baraka hiyo haina majuto, kwa sababu hajaitaabikia, kwa sababu hajashughulika sana kuitafuta. Ni Mungu amenyosha mkono wake. Alipombariki Ibrahimu na uzao wake, ndo matokeo tunayoyaona. Ndugu zangu, baraka za Bwana anasema hutajirisha. Katika kitabu kile cha Mithali ile sura ya 10 ule mstari wa 22 unasema hivi. Mithali sura ya 10 mstari wa 22, neno la Mungu linasomeka hivi. 22 anasema, Mithali sura ile ya 10 mstari 22 anasema, baraka za Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka za Bwana hutajirisha, wala hazichanganywi na huzuni na hizo baraka. Kulingana na tafsiri nilizozitoa hapo juu ambazo ni tafsiri za baraka, hivyo tunaona jinsi ambavyo baraka sio mali tu, baraka sio kuwa na vitu vingi tu. Kumbe baraka, hata afya ulionayo ni baraka kutoka kwa Mungu mwenyewe. Na ndio maana unaweza ukawa na mali nyingi, lakini kila ukiamka asubuhi unameza kidonge cha kukusaidia uendelee kuishi. Kuna mtu ana mali, anakula matembele, anakula na ugali wa dona, lakini hamezi kidonge chochote. Kwa hiyo hizi baraka haziko katika vitu tu, haziko katika mali tu. Kwa hiyo usije ukamlaumu Mungu wako ukasema mimi sijabarikiwa kwa kuwa sina vitu. Baraka sio vitu peke yake. Na ndio maana katika tafsiri ya maneno niliyoyatoa ni maneno mengi yanayohusiana na baraka. Kumbe kuna tofauti ya baraka na mafanikio. Kuna tofauti ya baraka na mafanikio. Maana mafanikio wengine wanaita success, kwamba amewini, kwamba ameweza, kwamba ameshinda. Mafanikio hukamilisha lile lengo ambalo mtu aliweka kusudi au aliweka malengo. Na katika mafanikio wakati mwingine kuna mafanikio ambayo Mungu anatupa, lakini wakati mwingine kuna mafanikio ambayo ni jitihada za mwanadamu yeye mwenyewe kwenye maisha yake ili apate hayo mafanikio. Hayo mafanikio yanakuwa ni mafanikio ya mwilini, sio mafanikio ya kufuata misingi ya Mungu aliyoiweka. Na ndio maana katika mtu aliyefanikiwa, wala Zaburi ya 127 sio kiongozi kwake.
Hiyo Zaburi sio kiongozi kwake, wala Injili ya Yohana sura ya 2, jinsi ambavyo Yesu alikaribishwa katika harusi ya Kana, sio kiongozi kwake. Yeye kuna vitu anavyovitegemea ili aweze kufanikiwa katika maisha. Kwa hiyo unaweza ukimwona ukasema kwamba amebarikiwa. Ndio maana nikasema pana tofauti ya baraka na mafanikio anayokuwa nayo mtu. Kwa hiyo isikusumbue, isikupe shida kwamba huyu mtu yuko hivi, ana mali hizi kabarikiwa. Inawezekana hana baraka. Na ndio maana katika mafanikio utashangaa wengi ambao wanapita katika mafanikio na wanapata mafanikio, wakati mwingine wanashauriwa na watu. Wakati mwingine anaweza akasema kwamba kamue mama yako, wakati mwingine anaweza akasema kamue baba yako, wakati mwingine anaweza akasema kamweke ndondocha mtoto wako, wakati mwingine anasema kamfanye hivi mke wako au mume wako ili uweze kufanikiwa. Mimi nilikwenda kwa mganga fulani, ndio maana unaniona nimefanikiwa. Wewe ukaona ana mali, ukasema huyu amebarikiwa, kumbe anaendeshwa na mganga wa kienyeji. Kila mwezi anaenda kutoa sadaka, kila mwezi anaenda kutoa makafara, kwa sababu mafanikio aliyo nayo ni mafanikio yanayoleta majuto, hayaleti furaha, hayaleti amani. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa kuna mafanikio na baraka, ili tuone namna ya kuzitofautisha, manake baraka huwa inarithi kizazi na kizazi. Ndio maana tukaona kwa Ibrahimu, kutoka kwa Ibrahimu ikaenda kwa Isaka, kutoka kwa Isaka ikaenda kwa Yakobo. Manake inarithishwa. Mtu anarithi baraka kwa kuwa ni baraka kutoka kwa Mungu. Mafanikio, kama yule mtu aliyetafuta hiyo mali kwa mafanikio ya kwake, kwa misingi aliyoiweka, akiondoka na mali anaondoka nazo, kwa sababu wanaobaki hawajui misingi na taratibu alizokuwa anaendeshea hizo mali. Lakini kama ni baraka kutoka kwa Bwana, waliobaki wataendelea kurithi vile ambavyo Mungu amewabarikia. Kwa hiyo wataendelea kuchanua, wataendelea kushamiri, kwa sababu hakuna mikataba katikati ya mali walizokuwa nazo. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna watu wanaishi katika mikataba. Kuna watu ambao mikataba ndio inaongoza, na ndio maana nikaita juu ya mambo ya ndondocha. Lakini siku hizi watu wanapata message nyingi, hata mimi napataga message mpaka unajiuliza hizi namba huwa wanabuni tu na kugesi kuandika. Wanakwambia mganga fulani yuko sehemu fulani, huyu hahitaji kumwaga damu, we njoo mpigie simu hii hapa ili uwe tajiri, jiunge na Freemason. Hata wewe una message kwenye simu yako ya kujiunga na Freemason. Manake hawa wanataka mtu apate mafanikio, sio baraka. Manake ili aingie katika mafanikio wanakukonvinsi uingie uwe kwenye Freemason. Alafu anakuambia yani kujiunga ni rahisi tu, we piga hiyo namba na kisha utakuwa na mali, hutajuta. Lakini mimi nikwambie ni majuto, kwa sababu hizo sio baraka kutoka kwa Bwana, na hizo mali ni za muda mfupi, wala si za muda mrefu. Kule nyumbani kwetu tunapakana na eneo wanaita mchungaji anajua, nchi ya jirani wanaita Malawi. Kuna waganga kule ukienda wanakwambia kadri ambavyo jogoo atadonoa punje za mahindi ndivyo ambavyo utajiri wako utaishi. Sasa hizo ni baraka kweli? Yaani akidonoa 10, miaka 10, yani tunakushangilia tunasema tajiri fulani. Baada ya miaka 10 ulishaka hata. Manake ni mikataba. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao utajiri walio nao uko katika hiyo mikataba, yani wanatumikishwa. Ndio maana unaweza ukaona mtu ana nyumba nzuri, lakini kulala kwenye nyumba hiyo hana amani, hana furaha, kwa sababu ya mikataba aliyoingia katika kujenga hiyo nyumba. Wakati mwingine ndoa yenyewe nyumba nzuri, lakini mtu hana amani kwenye ndoa yake. Yaani nyumba iko vizuri, lakini ndoa haipo. Anabaki unashangaa. Nyumba iko vizuri kabisa, lakini humo ndani kuna shida, kuna changamoto. Inawezekana kuna mikataba iliyoingiwa. Tuione kwa nje kwamba na nyumba nzuri, tuone kwa nje kwamba amestawi, yuko vizuri, lakini ndani ya nyumba yenyewe wanavyoishi ndo kile anachokisema hapa katika Zaburi ya 128. Anasema mume atakuwa hivi, anasema mke atakuwa hivi kitandani, anaeleza juu ya uzao, anaeleza juu ya mambo mengi, juu ya mahusiano katikati ya wanandoa. Lakini wapo wengine anaweza akawa tajiri sana, akawa anafanya kazi nzuri sana, lakini hana furaha na amani katika kazi anayoifanya. Inategemea na kazi aliyoifuata, aliipata kwa njia gani.
Aliipata kwa njia gani? Ndio maana hana furaha na hiyo kazi anayoifanya. Mpaka utamuonea huruma kwamba mbona kazi yako ni nzuri lakini huna amani. Yeye ni kukunja ndita muda wote. Kwa nini una amani? Kwa sababu ya namna ambavyo aliitafuta kuipata hiyo kazi ili apate hayo mafanikio. Lakini pia anasema kuna watu wanakuwa na mali nyingi lakini hawavaagi viatu. Umewahi kukutana nao? Wanavaa kanda mbili, wakati mwingine hata zile kanda mbili zinakuwa nyingine rangi nyingine, mguu mwingine na mguu mwingine rangi nyingine, lakini ana mali za kutosha. Anavaa kanda mbili, viatu hawezi kuvaa. Ukikutana naye anaweza akakwambia kwamba nina matatizo ya fangasi. Sio kwamba na matatizo ya fangasi, yuko kwenye mafanikio, hayuko katika baraka za Bwana. Yuko kuonekana kwamba ana mali, lakini hayuko katika baraka zile za Bwana. Lakini pia unaweza ukakutana na mtu ni tajiri kweli kweli, lakini halali kwenye kitanda, analala kwenye ngozi. Masharti hivi kweli ukalale kwenye ngozi ya mnyama kabisa kabisa, na mali ulizokuwa nazo, yani usilale kwenye godoro, ukalale kwenye ngozi kabisa ya mnyama. Ai! Kwa hiyo ndo maana hapa waandaaji wa kalenda wakatutafsiria kwamba yani Mungu huyu hubariki familia zetu. Kwa hiyo tusije tukawa tunakimbilia sana kwenye mafanikio tukaacha baraka kutoka kwa Bwana ambazo Mungu mwenyewe anatubarikia. Kwa sababu mafanikio mengine ni mateso. Yaani wewe ikishafika tu usiku na kwenda kulala kwenye ngozi. Kwa sababu ukikosea masharti mali zote zimekwenda na huyo aliyekwambia lala kwenye ngozi. Ndugu zangu, neno hili ambalo tumepewa leo juu ya baraka kutoka kwa Mungu mwenyewe inatupa kwamba tuzitegemee baraka za Mungu ambazo ameziahidi kwetu katika haya masomo ambayo tumepewa siku ya leo. Maana tunaendelea kukumbushwa hapa na Mungu wetu kwamba katika kila jambo, katika ujenzi wa familia na katika ndoa, chanzo cha mambo yote ni Mungu yeye mwenyewe. Na ndio maana katika bustani ya Eden alimkabidhi Adamu akasema, uitunze na uilime hii bustani ili iweze kukaa vizuri, ili iweze kukusaidia wewe. Alimwambia ailime na kuitunza. Na sisi kama Wakristo tumekabidhiwa familia ambayo familia ni mkusanyiko wa watoto pamoja na baba na mama. Tunapokabidhiwa familia kama ambavyo Adam alikabidhiwa mke ambaye ni Hawa, aliwaambia waishi katika bustani ile ya Eden. Aliwapa maelekezo namna ya kuishi katika ile bustani ya Eden ili waendelee kuchota baraka za Mungu. Lakini Adam na Hawa walishindwa kufuata maelekezo ili waendelee kuchota hizo baraka za Mungu. Ndugu zangu, familia hii ambayo ni ya baba na mama na watoto inahitaji kuishi maisha ya kufuata maelekezo, na maelekezo ya Mungu yakiwepo kwa njia ya baba pamoja na mama, hata watoto watafuata yale maelekezo, kama ambavyo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 9 anapoeleza kwamba tuwafundishe watoto wetu, tuwakumbushe juu ya amri 10, lakini anasema pia tuandike hizo amri katika mimo ya nyumba zetu. Anasema tuketipo, tulalapo na tuondokapo, basi tuendelee kuwafundisha na kuwaelekeza watoto wetu habari za kumheshimu Mungu, habari za kumtii Kristo, habari za kufanya kazi kwa bidii. Na ndio maana katika Zaburi hii ya 128 amesema, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Utakuwa heri na kwako kwema. Anasema taabu ya mikono yako utaila. Maanake nataka kutukumbusha kwamba Adam alipewa wajibu wa kuwajibika, wa kutunza na kulima ile bustani. Maanake alikabidhiwa kazi. Kwa hiyo na sisi tunapoishi katika familia tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii.
Pamoja na zile baraka ambazo Bwana ametupa kwazo, zinahitaji kuwajibika, zinahitaji kujituma, zinahitaji kujitoa. Wazazi wengi siku hizi tunawaogopaga watoto wetu. Wazazi wengi tunawaogopa watoto wetu. Hatutaki kuwaambia wafanye kazi, kwa sababu wakati mwingine hata sisi wazazi hatufanyagi kazi. Tukirudi toka makazini kwetu huko tunakowajibika, tunakaa sitting room, tunaanza kuchezea simu, mwenye kompyuta atachezea kompyuta, na watoto na wenyewe vile ulivyowanunulia watachezea midori, wengine watakuwa wanaangalia katuni. Kwa hiyo kila mtu inakuwa vurugu pale pale sebuleni. Wakati mwingine unaweza ukaingia katika hiyo nyumba ukashangaa ukiwa dirishani, unapoingia unagonga mlango, wanacheka kweli kweli, ukadhania wanacheka wamefurahi kwa stori ya pamoja, kumbe kila mtu anacheka na kikatuni chake kilichoko kwenye simu anachokiangalia. Si kwamba wanacheka wako kwenye stori nzuri zimewafurahisha, wako kwenye maelekezo mazuri na watoto wao kuwafundisha na kuwakumbusha wapasayo kuenenda na kutenda. Wako kwenye midori. Yaani kila mtu anafanya ya kwake, mama na ya kwake, baba na ya kwake, na watoto na ya kwao. Kwa hiyo kicheko, kila mtu anacheka kulingana na kale alikotumiwa kwenye kasimu kake. Ukasema hii nyumba ina amani, lakini kumbe hiyo nyumba haina amani hata kidogo. Sasa hapa tunakumbushwa kuwajibika, tunakumbushwa kutunza na kulea, tunakumbushwa kama wazazi kuwaambia watoto wetu wawajibike pamoja na sayansi na teknolojia, lakini tunahitaji kuwakumbusha kuwajibika, kwa sababu jinsi tulivyo sisi tuliambiwa tuwajibike na wazazi wetu na wale waliotulea, ndio ambapo tukapata hata hizo baraka tulizokuwa nazo kwenye familia zetu. Ili baraka ziweze kurithiwa na mtoto wako, ili baraka ziweze kurithiwa na kizazi na kizazi, umfundishe kuwajibika, ili utakapokuwa haupo, yeye ataendelea kuwajibika kwa sababu aliona mzazi ukimwajibisha. Ndugu zangu, anapotueleza katika kifungu hiki, anapoeleza kwamba utakula tabu ya mikono yako, maanake anataka kutukumbusha kwamba sisi kama wanaume, Mungu alitupa wajibu wa kutunza familia, yaani mwanaume kutafuta. Siku hizi ajabu kweli imeingia, yaani wanaume tunatunzwaga siku hizi, wanaume tupo, yaani wanaume tunatunzwa na wake zetu, yaani tunalelewa. Yaani badala ya sisi kuwalea wake zetu na kuwajibika kutafuta, yaani siku hizi tunatafuta mteremko. Hata wazazi mko hapa, kijana wako wa kiume akifika akisema kwamba nataka kuoa, nimepata mchumba, na swali la kwanza unaomuuliza amesoma mpaka wapi, anafanya kazi gani? Hivi nikuulize swali, anaoa kazi, anaoa elimu, anaoa mke? Hilo swali la kwamba amesoma mpaka wapi linatoka wapi? Hivi wewe uliulizwa swali na wazazi wako wakati unaoa kwamba hivi unayemuoa amesoma mpaka wapi? Mbona umemsomesha mwenyewe ukiwa naye? Hivi uliulizwa na wazazi wako kwamba hivi unayemuoa anafanya kazi gani? Mbona ameanza kufanya kazi ukiwa naye wewe? Sasa hii ni changamoto, tusione kama jambo la kawaida, tuichukulie kama changamoto kwenye maisha yetu. Na ndio maana siku hizi kazi ikiisha na ndoa imeisha, kwa sababu ukuoa mke ulioa ndoa, ulioa kazi. Kwa hiyo akishapewa redundancy ya kwamba wewe huna kazi, hata upendo kwenye ndoa unapungua. Kwa nini? Kwa sababu haleti chochote pale ndani. Tutimize wajibu wetu. Na ndio maana mke hapa naye kampa wajibu wake. Anasema huyu atakuwa kama, tena ameeleza neno zuri hapa. Anasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzao viumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizaituni wakiizunguka meza yako. Amempa majukumu hata mke. Hey. Wako wa mama hapa kuanzia Januari mpaka Disemba wanaweka kucha. Kuanzia Januari mpaka Disemba yeye ni kumeremeta tu na kucha za kwenda kubandikwa. Kuanzia Januari, huyo ni mama, ana mume, hawezi hata kaingia jikoni kupika, hawezi hata akamenya hata ndizi. Nieleze mtoto wako hakika utamwambia amenye ndizi kama wewe mwenyewe umenye ndizi? Nieleze mtoto wako hakika utamwambia akate vitunguu wakati hata wewe mwenyewe hukati hivyo vitunguu?
Haiwezekani. Utamwambia tu yupo msichana wa kazi. Mungu atusaidie wa mama. Hapa Biblia imesema wajibu wa mama ni nini? Wajibu wa mama, pamoja na kwamba na nyinyi mmeambiwa kutafuta, lakini tutunze familia zetu. Na mtoto anajifunza kulingana na vitendo ambavyo mzazi anavifanya. Hajifunzi kwa maneno tu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kwamba kizazi tunachokilea tujue kwamba tunalea kizazi, hatulei mtoto. Changamoto ni kwamba tunapolea tunalea mtoto badala ya kulea uzao. Ibrahim alilea uzao, na ndio maana baraka zake zikaenda mpaka kwa kijukuu. Hivi wewe baraka zako zitakwenda kwa kitukuu? Tunahimizwa wamama. Ni kweli Paulo alisema tujipambe, lakini kiasi. Kiasi ni tunda la Roho. Kiasi. We vipi bwana? We hata sio sikukuu we mikucha hiyo. Yaani ni hiyo mikucha kali shetani. Yaani hiyo mikucha. Mi huwa nashangaga kweli. Yaani mke wa mtu anakwenda kuweka mpaka mikope ile ili aanze kutubinyia binyia macho hapa. Hivi kweli kweli we mke wa mtu unakwenda kuweka mikope? Huyo aliyekuoa alikuwa ukiwa na mikope? Alikupenda ulivyo. Hebu jitunze jinsi ulivyo. Waachie mambo hayo vijana. Wewe alipitwa na wakati wake. Kuna watu wanataka kuwa vijana tu. Ulishazeeka. Saizi unaitwa mama. Ukishaitwa mama wewe ni mwalimu. Ukishaitwa mama wewe ni mlezi. Usiende tena darasani kujifunza wewe. Lea watoto na familia. Mnang'ang'ana tu na kuwekwa mikope kama alafu mnatubinyia binyia macho hapa. Nyie vipi bwana? Waachie hao wanaoweka mikope, hao wanaojiuzauza huko, waachie wajiuze wao. Lakini wewe ni mke wa mtu, unaheshimika, unaitwa mke wa fulani, Mrs. fulani, unaitwa mama fulani. Lea watoto wako, wafundishe watoto wako kazi. Hizo kazi ndizo ambazo itakuwa baraka kwako. Siku ya kufa kwako utazikwa vizuri na watoto wako kwa kuwa uliwalea vizuri. Kuna watu hapa siku ya kuzikwa mtazikwa na watu wengine, watoto wenyewe wanacheza dansi huko. Shauri yenu. Yaani umekufa mzazi alafu mtoto anacheza dansi. Hata tone la machozi adondoshi. Kia! Malezi. Tunaelewana wa mama? Tuko vizuri eh? Hapa mmesifiwa sana. Nasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao. Kama mzabibu uzaao. Anasema viumbani mwa nyumba yako wanao kama miche mizaituni ikizunguka meza yako. Hivi tunakaa na watoto tukizunguka meza kwa baraka ambazo Mungu ametupa? Tunapata nafasi ya kukaa na watoto tukizunguka meza. Tunapata nafasi ya kuangalia hata jinsi wanavyotafuna, kuangalia hata sisi tunavyotafuna, wakatuangalia mishavu, jinsi tunavyotafuna, jinsi tunavyomeza. Je, unakaa na watoto mnakula kwa pamoja? Ndicho nachokimaanisha hapa, kwamba tunapata muda wa kukaa na watoto kwa pamoja. Unapata muda hata wa kuwafundisha hata neno moja. Hapa ndo maana nikatangaza zile kalenda zile. Zile kalenda nikasema ni Bible study ya nyumbani kwako. Wewe unatumia ipi? Au ukiamka tu kama wale wengine, Roho Mtakatifu atakavyoniongoza. Utashangaa mwaka mzima unahubiri neno moja tu hilo hilo, ndio Roho Mtakatifu aliyokuongoza. Mungu atusaidie. Muda, kutenga muda. Tuko busy sana sawa, lakini tunatafuta kwa ajili ya uzao. Kwa kuwa tunatafuta kwa ajili ya uzao, tutenge muda wa kukaa na watoto wetu. Kuna wengine hapa hajawahi kuogesha mtoto wake tangu alipozaa. Yaani hata mtoto akiwa na siku mbili anaogeshewa na mtu mwingine. Hivi umewahi kuona mtoto anatoka kwa mama ananyonya, akishanyonya anamtafuta msichana wa kazi ndo anaenda kulala naye? Si umewahi kuona? Umewahi kusikia eh? Ndoa mama wa siku hizi. Yaani mtoto yeye anafanya kazi ya kumnyonyesha tu, akilia atanyonya, alafu akianza kulia zaidi, dada njoo mchukue mtoto. Haona yeye anapata shida.
Ndio maana sasa wale wadada wa kazi wanafahamika zaidi kuliko ni mama aliyemzaa mtoto mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kwa mama anakwenda kunyonya. Wewe hata kumwogesha mtoto wako ndani ya mwezi mmoja huwezi. Nisemaga siku nyingine hapa nikaambia watu hawataki kushika mavi ya watoto wao. Alafu mtu anaweza akasema yani mchungaji anataja mavi kabisa, hayana tafsida. Tafsida mimi sitaki. Nataja hivyo hivyo kama Paulo alivyosema. Paulo akasema kwamba yani dhambi ione kama mavi ya kuficha. Sitaki tafsida na mimi natamka hivyo hivyo. Yaani hawataki kabisa kushika mavi ya watoto wao waliowazaa wao wenyewe. Ndio maana mtoto akizaliwa akiwa na siku sifuri, ile siku moja tu ile na ndo anatoka ng'aa. Pampers iko wapi? Tunasema wa kileo, na mwingine hapa ananiangalia anasema yani mchungaji wewe wa zamani kweli. Wote sisi na mimi na wewe wote wa zamani. Labda ambao hawajaolewa hapa ndo wao na hawajaoa hawa wa sasa hivi. Lakini sisi wengine sisi wote wa zamani, wewe wa zamani na mimi wa zamani. Haya tunayoyafanya ni kama limbukeni tu, hana siri. Si kuna methali limbukeni hana siri? Si mlisoma darasani vizuri? Yaani mimi na wewe wote ni wa zamani. Maadamu ulivalishwa kitenge cha kile kitenge kile mama akakichana, wewe ni wa zamani kama mimi. Si ulivalishaka kitenge wewe na mama yako bwana? Akakuvalisha kitenge, kilipochafuka akakata tena kitenge kingine wakakuvalisha. Nepi zikaja baadaye sana huko. Yaani ile unavaa ukiwa unaenda kliniki ndo unavaa nepi. Si ndio ulikotokea bwana, mnajifanya wajanja saizi hapa. Wengine mlikuwa mnaenda huko, hata mnaenda huko nani huko, mnaazima chupi za kupimia kwa majirani. Kwani uongo ukweli? Wewe bwana vipi? Ndio maana huwa nawakumbushaga kidogo kwamba mlikotoka, ukikumbuka ulikotoka, hautaacha watoto wako wanakwenda kizembezembe. Hautaacha watoto wako wanakwenda kizembezembe. Tatizo tunafungaga nani? Trinted kama hatuoni tulikotoka. Wewe si unakumbuka bwana, wewe vipi bwana? Acha mambo hayo. Acha usasa huu. Huu sasa upo, utaendelea kuwepo, lakini mfundishe mtoto wako na uzamani wako pia. Kwamba mimi huko nilikotoka tulikuwa tunalima hivi. Kuna watu wamesahau mpaka kushika jembe siku hizi kwa sababu ya baraka alizowapa Mungu. Yaani hata majani yakiwa pale nje kwake, kaka njoo ngoe majani, yeye anamsimamia. Hivi wewe kweli jani huwezi ukainama ukangoa jani jamani? Hivi mtoto kweli ukimwambia ng'oa jani, atang'oa jani wakati mzazi mwenyewe hajawahi kukuona ukiinama kung'oa nini? Wanatuonaga tu kwenye nini? Kwenye vile vyumba vya mazoezi tunang'ang'ana. Mazoezi ni pamoja na kung'oa majani, pamoja na kufyeka. Ile bustani yako, chukua kwanja kafyeke, ni mazoezi. Sio hayo tu unajinyonga na kujinyonga. Wewe vipi tunaendesha baisikeli siku zote? Fyeka. Nakumbusha juu ya malezi kwenye familia. Ndugu zangu, huyu Mungu anatukumbusha kumwalika yeye ili tuje tuwaone wana wa watoto wetu. Tutakapomwalika yeye kwenye maisha yetu na kwenye familia na kwenye ndoa zetu, hakika atatupa namna ya kuenenda ili tuje tushuhudie wajukuu baadaye. Tena wajukuu bora, sio wajukuu tu, wajukuu bora. Kwa nini? Kwa sababu tumezalisha baba bora, tumezalisha mama bora. Hatujazalisha tu hivi hivi, bora. Ndio maana anasema kwamba tukimwalika yeye kwenye ndoa zetu, hakika kutakuwa na amani, kutakuwa na uheri. Kuna watu hapa nawaona kabisa, yani hapa wanakuja tu kusali, lakini walishatengana vyumba hapa. Walishatengana vyumba. Mimi nikwambie, mkishatengana vyumba, hamna muda wa kukaa na watoto na kuwashauri watoto wenu. Nguvu ya kukaa na kuzungumza inatoka wapi? Wakati ninyi wenyewe baba na mama hamna mmoja. Yesu analeta umoja. Yesu anarudisha upendano ule uliokuwa umeondoka. Wakati mwingine kwenye simu zenu zile simu zenu zile, kwa sababu ya kukosa uaminifu kwenye ndoa, Tumeandika majina ya ajabu ya watu na wake zetu na waume zetu. Wewe kwenye simu yako inawezekana umemwandika mumeo Kimeo. Ikiita tu kidisplay pale inatokea Kimeo. Yaani mume anaitwa Kimeo. Lakini ukitoka hapa unasema nakupenda sana, yaani wewe tutakuwa pamoja milele na milele, mpaka unasahau kwamba kuna kifo kitakachowatenganisha. Lakini kidisplay Kimeo. Na mpo hapa kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi akaleta hili neno kama hampo. Mko hapa hapa. Na wengine mumeandika kichefuchefu. Yaani mume kamwandika mkeo jina lake anaitwa kichefuchefu. Mama, inawezekana umeandikwa hivyo. Kaangalie siku moja, jipigie wewe mwenyewe akiwa ameenda kuoga, kaacha simu pale sebuleni, uko pale, jipigie mwenyewe. Alafu kaangalia ina display jina gani. Oh, mweki nimekupa hiyo. Inawezekana unaitwa Kimeo. Inawezekana unaitwa Choka Mbaya. Ndo jina alilokupa. Ila ukimwona hivi anakuambia nakupenda sana, lakini kwenye simu jina aliloliweka hata hajaandika mke wangu wala mume wangu. Mungu atusaidie uaminifu na ukweli. Lakini wale wengine wale, unajua kuna mafanikio ya kujiuza mwili, eh? Vijana, kuna mafanikio ya kujiuza mwili. Kuna watu wananunuliwa magari, kuna watu wanajengewa nyumba kwa sababu ya kuuza miili yao. Alafu atalinga naye anasema, yaani mchungaji, nimenunua gari nzuri, nimekuja kutoa sadaka. Wewe, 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 wewe. Umekuja kutoa sadaka ya aina hiyo. Hiyo ni sadaka kweli? Hilo gari umelipata kwa njia zipi? Hiyo nyumba umeipata kwa njia zipi? Ndio maana nikasema usingizi haujagi wakati mwingine kwa sababu ya namna ulivyopata. Njoo mchungaji unifungulie nyumba yangu. Wewe unabomoa nyumba ya mtu unasema nije nikufungulie nyumba yako, wakati yani hizo hela ni za familia fulani. Wewe unaitwa nyumba ndogo. Hivi unakubalije wewe kuitwa nyumba ndogo? Nyumba ndogo si choo. Unakubalije kuitwa jina hilo? Eh? Nakubalije maisha hayo? Sasa hao wameandikwa kobe, wameandikwa mkaa, ili mke akiona aseme huyu ni muuza mkaa. Wameandikwa tembo, aseme hey, kwani mume wangu huyu tembo ni nani? Anasema yani ni rafiki yangu mnene huyo, kaa tembo. Ndio majina walioyasevu kwenye simu zao. Mungu atusaidie ukweli na uwazi kwenye familia. Vitatuweka huru na tutakuwa huru kweli kweli, na baraka za Bwana hazitaondoka kwetu, zitaendelea kukaa kwa sababu tuna nia mamoja, tunaombeana, tuko pamoja, tunaomba kwa pamoja na kuombea baraka tulizonazo kwa pamoja. Naomba usimame tuombe.